Mkandarasi ambaye akiingia mkataba na makubaliano atatekeleza kulingana na makubaliano ya mkataba, atazingatia hatua za maendeleo kulingana na muda uliopo kwenye mkataba. Mkandarasi atakuwa na vifaa vya kutosha na wataalamu wa kutosha na vionekane site, kitu ambacho sikioni. Mkandarasi asiwe na visingizio vya mvua na jua, kwa sababu toka kuumbwa kwa ulimwengu jua lilikuwepo na mvua ilikuwepo na mlijua itanyesha. Mkandarasi asiwe na kisingizio cha kusema kwenye kipindi cha mobilization kusema natoa nyaya za TANESCO, za umeme, za mawasiliano na waya. Hayo yalikuwepo hata kabla mkataba hujaingia, ulipaswa kuyaona, ni contemplation ya kwanza. Kwa hiyo hivi visingizio vinasababisha wananchi, hii barabara ni ahadi ya Mheshimiwa Rais. Akamtuma makamu wa rais wakati huo Dr. Mpango, akaja mpaka hospitali ikiwa ni pamoja na vifaa tiba na kujenga majengo. Tukajenga hospitali yetu ya Mwawaza na vifaa tiba tumewekewa zaidi ya bilioni 7.5. La pili lilokuwa inakosekana ni lami. Akasema makamu wa rais, Mheshimiwa Rais Dr. Samia tayari analifanyia kazi hili na hivi karibuni wananchi watafanyaje? Watatengenezewa lami. Rais kapambana kulia na kushoto, kapata fedha, kakupa wewe mkandarasi bilioni 3.9 hela ya kuanzia mradi kati ya bilioni 26. Ujenge lami hapa, utujengee stendi huko asilimia 33 nje ya muda. Hapa barabara huko asilimia 13, zaidi ya nusu ya muda wa mkataba. Ujenzi wa jengo la TARURA vivyo hivyo. Tafsiri yake unataka kutulazimisha jamii na sisi tukutafsiri ni mkandarasi usiyekuwa na uwezo, umepewa kazi usiyoweza kuibeba. Hicho ndio ninachoanza kukufikiria. Umebebeshwa mzigo ambao huwezi kuubeba. Ndio maana hatuoni mwendo. Hata punda ukimbebesha mzigo sio saizi yake, atapiga magoti. Unaonyesha dalili za kuanza kupiga nini? Magoti. Kama hauna dalili za kupiga magoti, uchape mwendo tuone mzigo wetu ufike. Na mzigo wetu ni kuona lami, ambulance zipite hapa, wananchi watibiwe pale, watumie huduma hii na si vinginevyo. Ukisuasua manake, na bahati nzuri nakufahamu, lakini sijui kwenye kampuni ni nini. Maana tatizo inaweza isiwe wewe. Na yule nani meneja wenu sijui nani yule, nimeona jana baada ya kuzungumza kwenye mkutano wa hadhara akanitumia message hapa, akatuma na clip ya wananchi kwamba nimezungumza hili. Anaambia kaka salama, sijamjibu mpaka sasa hivi. Uongo kweli au ulikuwa ndo wewe? Ni wewe? Ni nani? Ni yeye. Sijamjibu. Sijamjibu, unajua kwa nini? Kwenye masuala ya kuniharibia kazi ya wananchi niliyopewa na kumharibia Samia kazi, hatuna hapo udugu wala urafiki. Si ndio ndugu yangu? Mwambie kabisa kwamba nimeisema tena hadharani, alinitumia message na sijaijibu kwa sababu kwenye kazi ya wananchi, kwenye kazi ya rais, kazi ambayo tumepewa na wananchi na rais ametoa pesa, udugu haupo. Udugu wangu mimi ni kazi ishe. Ambulance unaziona zinakopita, hata diversion hamjatengeneza. Matatizo. Mgonjwa akiugua anaweza akafia hata kule. Lakini mkandarasi unapokuja site una haki na una wajibu wa kutoa right to way, utengeneze alternative road. Haui service, ina matope, ina mashimo, barabara zinakatika, haujali huko huko. Ile pia ni barabara yako ile. Unajua ni barabara yako. Kwa sababu kama umetuondolea hii sisi ambayo tulikuwa tunapita kwa tia maji tia maji, ukatutengenezea nyingine, ile ikiwa mbaya zaidi, bora uturudishie kwetu ya zamani. Kwa hiyo ni wajibu wako wa kimkataba kutengeneza barabara, lakini utengeneze diversion na inayokuwa serviced. Ndio sheria, si ndio? Ndio mkataba ulivyo. Ni contractual obligations. Mvua na jua tulijua hata kwenye mkataba, na ndio maana kuna disclaimer na force majeure. Sasa leo kusema sababu za mkataba, sababu hizo taasisi ulizokuwa unasema za maji, umeme na fiber, mkongo wa taifa, si ziko chini ya serikali? Mlishawahi kuniambia hata mimi serikali tunayo. Mkifanya kisingizio hivi mnatuchonganisha sisi na wananchi, mnatuchonganisha, kitu ambacho sio sawa. Sasa kama mnataka kufikia hatua ya kutuchonganisha na wananchi, ni bora tu tukubaliane kaka, tukubaliane kutokubaliana.
Mimi kwangu nimesema mkataba ambayo mkandarasi akija hapa kweli ajipange. Maana sio mtu wa 10% kwanza mimi. Au sio? Mimi sio mtu wa 10%. Kama kuna chenu nilikula niambie nikurudishieni na hakipo. Lakini kazi hii lazima ifanyike. Isiye ikafika sehemu ya mahusiano. Mkuu wa wilaya amekuja hapa kalalamika, mkuu wa mkoa kalalamika, na mimi nije nilalamike tena. Na tena mkuu wa mkoa akatoa na maelekezo na tumehitaji tuyasimamie. Na alisema kwa uungwana sana. DC kasema uongo kweli? Kwa kupambana na anasimamia. Mkuu wa mkoa akasema ni kweli. Mnataka rais mwenyewe ashuke hapa? Maana akisema mkuu wa wilaya ni mwakilishi wa rais, mkuu wa mkoa mwakilishi wa rais. Sisi wabunge tunafanya kazi kwa niaba ya Mheshimiwa Rais. Si ndio? Na nina dhamana ya uwaziri, ni mwakilishi wa rais. Unataka rais ndo aje awaambie ndo muelewe jamani ndugu zangu? Kwani mlisaini mkataba na rais au sisi wasaidizi wake? Kaka mwambie, mpigie simu, mwambie jamaa hajapokea hata simu na hana mpango wa kukujibu. Wewe mpigie, mwambie hii shughuli hapa. Twende mkimbie mpaka mfike kwenye hatua ambayo mkataba sasa hivi nataka mfike. Sawa? Na niliwaambia naenda huko na taangalia hii, tuende kwenye hiyo trend. Ni mambo haya mawili. Mkataba sio mama mzazi. Kama tunaweza kuacha mke tuna divorce talaka, sembuse na mkandarasi. Mama mzazi ndio huwezi kumkataa. Lakini mkataba wa kujenga barabara ambayo Samia ameshailipia, wajibu unabaki kwenu. Mke tunaacha, sembuse wewe mkandarasi tunakuacha ndugu yangu. Jipange. Yani kama kuna wote huko huwa kuna viongozi kuwapigia simu wanakupa matumaini, sawa. Waambie, lakini waambie mwenye barabara yake kwa niaba ya wananchi. Mwenye barabara ambaye mwenye mtoa fedha mwenyewe ambaye ni rais tunamsimamia amesema barabara yake iishe. Sawa sawa eh? Yani ni bora ungetuambia nimeshafanya mpaka pale fedha ya awamu ilipokuwa inaishia. Kwa hiyo ukalezi certificate kwamba nimeshafanya kazi kwa kiwango cha nusu, sasa na lezi certificate ili nilipwe tena fedha nyingine. Lakini una lezi certificate hata vile preliminaries hujazimaliza. Hapo tuna deni, na ndio maana kuna mambo haya. Wakandarasi mna ujanja. Ujanja wa kwanza ni unachukua mkataba hapa, unachukua na pale na hapa. Hapa unachimba, ukimaliza kuchimba hapa, hapa unaanza kupalilia. Unapitisha greda. Baada ya muda kidogo unarudisha tena vyombo vinarudi kule ulikochimba, ndo unaanza kumwaga mwaga vifusi. Ukimwaga vifusi huku kule ndo unaenda kuchimba. Unahamisha tena mitambo. Unawatia moyo. Yaani sawa na umekaa hotelini pale una njaa, mtu anaanza kuletea toothpick na maji ya kunawa na tishu. Ukipiga kelele anakuletea uma, anakuzubaisha. Ndio unachotufanyia. Tuna njaa, tunataka msosi. Sio uniletee tishu na uma, hata maji ya kunawa yalete baadaye, lakini ugali uje na mboga niione. Sawa shehe? Msitufanyie hivyo. Yaani kama ni sehemu nyingine mmefanya, hapana, sio Shinyanga. Na mbaya zaidi hapa ndo na miaka 5. Labda kwa hiyo kabla ya uchaguzi wamesema mngeshughulika na mimi, ndo wananchi wamenichagua sasa. Hawa hapo umewaona? Hawa hapo. 5 years tuko wote hapa. Mkataba wa labda labda hapana. Hata waheshimiwa madiwani hawa apply wanakabwa kila siku hawa.
Sana. Yaani imekuwa ndo matusi kabisa tunatukana.
Ingekuwa serikali haijatimiza wajibu wake, haijalipa fedha, sawa. Hiyo certificate yenu mlio raise ningeenda kuisimamia mlipwe kwa wakati. Lakini sasa mnalipwaje wakati huku bado tena hata pasenti? Hili hapa kwa kweli sijakubali. Waheshimiwa madiwani, nyinyi mmekubali hili?
Hapana.
Hatujakubali. Waheshimiwa madiwani, mstahiki meya ndio huyu, naibu mstahiki meya ndio huyu, na madiwani na mimi mwenyewe. Kwa hii hatujakubali kwa sababu tumelipa pesa, serikali imelipa, wananchi tumelipa. Changamoto ni kwa nani? Mkandarasi. Tutashughulika naye. Sawa ndugu zangu? Msiingize kwenye shida. Msituharibie kura zetu, msituharibie mahusiano. Sawa ndugu yangu? Haya.